Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Ni mimi Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Tunazungumza michezo ulipo tupo sambamba na Muhindi wa Simba, lakini pia nipo katika kijiwe kimoja hivi maeneo ya Keko, niko na wana Simba kindakindaki ambao wako hapa, tutazungumza nao yale ya kimichezo. Muhindi pia anazungumza nini? Mtani jana kapoteza alama mbili mbele ya TRA. Anazungumza nini Muhindi? Bila shaka wana Simba wamepata moyo kutokana na matokeo ya mtani. Pointi moja, japo Simba michezo yake bado hajashinda. Kwema?
Poa kabisa, fresh kabisa.
Mambo yanakwenda? Wana Simba tabasamu linarudi tena.
Unajua kwanza leo hapo niko Keko Furniture hapo, naona watu wanauzauza mbao nini, afu watu wa Simba wako wengi hapo, wanyama. Je, wana Simba mpo?
Tupo, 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 tupo.
Simba!
Oh, nguvu moja.
Simba!
Nguvu moja.
Simba!
Nguvu moja.
Bwana, watu wanasema usimfurahie mwenzako kuanguka kama wewe pia bado hujacheza.
Unajua Cosma, shughuli yao imeisha.
Shughuli imeisha tena.
Shughuli imeisha.
Kwa nini?
Unajua nyuma mwiko kuna timu Mwigulu, kuna timu Mavunde, ndio wanazitegemea wao.
Kuna timu?
Kuna timu Mwigulu, kuna timu Mavunde.
Na ni zipi hizo?
Mavunde Dodoma Jiji, Mwigulu Singida Black Star, ndio timu zao wao.
Okay.
Hao wataonewa kweli, kwa sababu hao watu wawili pia wako katika kamati ya Yanga yani ni wajumbe katika kamati ya Yanga.
Kwa hiyo ukiwa unamaanisha
Kwa hiyo wao kule ni mteremko, lakini wakianza kupambana sasa na timu zingine hizo ndo balaa linaanza, ndio wanajulikana kwamba wana mpira au wana wachezaji wa aina gani.
Kwa
Hapo ndo inapodhihirika.
Okay.
Wameshaanza kupotea hivyo, na bado wameshaanza kupotea na bado watapotea sana.
Lakini wanakuambia wachezaji wamechoka. Sasa wachezaji wamechoka.
Sasa ndio, kwani uongo? Hawana wachezaji wao.
Ratiba ngumu.
Mchezaji wanayemwimba ni huyu mmoja, naye kisha kuwa mzee. Wao Pacome, Pacome, yani Pacome akiingia tu uwanja mzima unalipuka. Yani wao timu yao katika wachezaji 30 wanamjua mchezaji huyu nyuma mwiko hapo, wanamjua mchezaji huyu mmoja.
Sasa hivi anaimba yupo Depu.
Sasa kafanya nini huyu Depu? Mimi nakwambia huyu Depu hastahili hata kucheza Ndondo Cup. Yaani hata Ndondo Cup hachezi huyu, wala afungi.
Striker Depu.
Ana nini nakwambia, hata Ndondo Cup hachezi, hastahili.
Kwa nini?
Hana kiwango.
Umeangalia nini?
Kiwango hana.
Kwa hiyo ukimweka Selemani Mwalimu na Depu
Yaani kwanza usiwalinganishe. Yaani ni kosa la jinai.
ni level nyingine.
Yaani usiwalinganishe. Yaani unamlinganisha Depu na Mwalimu wapi na wapi?
Si wachezaji pia.
Hapana, sio kuwalinganisha.
Na magoli mengi kuliko Mwalimu.
Magoli gani bana? Wanacheza na nani anapata magoli? Anacheza na nani mpaka anapata magoli?
Ndio ligi.
Maana uangalie kwamba upande wa pili anacheza na nani? Shughuli walipata kule Amani wanapoita gereza tu. Tena hiyo marudiano tunataka wachague wao uwanja.
Muhimu.
Hiyo mechi ya marudiano tunataka wao wachague uwanja wanakotaka wao kucheza.
Mechi moja, dabi moja tu imeshaanza kukupa jeuri.
Sisi tuko tayari. Yaani nakwambia hivi, wao wachague uwanja. Sisi tuko tayari wanakotaka wao.
Hata kama nyinyi ndio wenyewe.
Tutawapiga kweli. Lakini watu kama Mwinchui hatuwataki. Watu kama Mwinchui, tena Mwinchui huyo bwana, bodi ya ligi yani inachelewa tu. Mimi nalaumu sana bodi ya ligi. Huyu anatakiwa afungue maisha, asichezeshe mpira.
Kwa nini tena maisha?
Uone madudu aliyofanya jana, huyo huyo Mwinchui. Alafu mimi nashangaa hii kweli bodi ya Yanga ni Yanga. Hii bodi ya ligi ni utopolo.
Lakini Mwinchui jana kama amechezesha kihaki vile.
We Cosma, au nyuma mwiko.
Hata si mpira tumeuona.
Maana unajua uongee kimpira hapo.
Mimi naongea nilichokiona.
Sasa mimi nikuulize. Mechi ya jana waliocheza nyuma mwiko hao. Ule mpira ambao jamaa alitangulia mbele afu ukaambiwa ni offside. Ni offside ile kweli? Eti jamani tuongee kimpira. Ule ulikuwa offside ile kweli?
Lakini Kibendera pia naye sikaamua.
Sasa si ndio hawa watu hataki? Yaani nyuma mwiko kama wanataka ligi iwe bora. Unajua hao ndio wanaharibu ligi.
Pamoja na bodi ya ligi hiyo. Kama unataka ligi iwe bora, mambo haya yaachane nayo. Wacheze mpira wa haki. Ndio maana nakwambia Mwinchi sasa hivi inatakiwa afungiwe maisha, asichezeshe mpira. Hafai yule. Alafu mimi nashangaa kauboronga mechi na sisi. Alafu leo wanampanga tena mechi ya Yanga ili wampendelee. Ili apende nyuma mwiko apendelewe. Ndio hayo madudu ya bodi ya ligi hatuyataki.
Kwa hiyo mechi ya jana ulikuwa unaiona anapoteza kabisa.
Alafu kuna moja penalty ya wazi wamenyimwa TRA.
Ukwasi au
Penalty ya wazi kabisa, jamaa anavutwa bukta. Watu hawajaiona hiyo. Sasa hapo nyuma mwiko hawabebi wapo kweli? Alafu Cosma, leo mimi unajua najiuliza kwamba leo huyu mwamuzi alifanya kosa na wamekiri bodi ya ligi kwamba ilikuwa goli. Wamekiri wenyewe kwamba lile ilikuwa goli. Alafu leo wanakaa, jana wanamchezesha tena huyo ili afanyeje?
Lakini si walipewa adhabu wale vibendera wake waliokuwa.
Sasa adhabu inasaidia? Unajua adhabu haisaidii. Adhabu hao wamezoea. Leo akipewa adhabu ya miezi 6, miezi 3, baadaye madudu yake anarudisha hivyo hivyo tena. Sasa hivi inachotakiwa mwamuzi akifanya kosa afungiwe kimaisha, achane na mpira.
Kwa hiyo Muhindi unamaanisha kwamba Yanga yeye anacheza nje ya uwanja. Ukiweka mpira chini
Ndio ilivyo. Bodi ya ligi ni nyuma mwiko. Huo ndio ukweli. Leo mwandishi, mimi nikuulize swala moja. Leo walipocheza na Prison, leo nyuma mwiko walivyocheza na Prison, uwanja walichagua nani? Mwenyeji alikuwa nani? Mwenyeji alikuwa Prison. Uwanja alichagua nani?
Bodi ya ligi ndio walipanga mchezo.
Sio nyuma mwiko waliochagua
Baada ya kuelewana na Tanzania Prison.
Tanzania Prison wala uwanja wao Mbeya. Baada ya kutaka kucheza, wanafungiwa wakati gani? Wakati wanataka kucheza na nyuma mwiko.
Lakini Muhindi ukisema hivyo hata mechi yenu nyinyi pia waliufungia ile uwanja wakati mnaenda kutaka kucheza na Prison.
Lini?
Ulifungiwa?
Lini?
Kucheza Dodoma.
Wala. Ngoja mimi nikwambie. Sisi wakati wao wanacheza nyuma mwiko wamepangiwa kucheza na Tanzania Prison, ndio mechi uwanja wa Mbeya unafungiwa. Tanzania Prison kachagua uwanja wao Tabora. Sahihi si sahihi? Tabora pia hawa wao nyuma mwiko wakafanya figisu wakapeleka mechi Dodoma. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema kwa kifupi kwamba bodi ya ligi ni nyuma mwiko.
Lakini nilimsikiliza I think alikuwa mkuu wa mkoa alienda kukagua uwanja pale Sokoine, akasema kwamba vilabu vya Simba na Yanga vinahusishwa kwenye kusababisha uwanja wa Tanzania Prison ufungiwe kwa sababu kipindi wanapotaka kwenda kucheza kule ndio uwanja unafungiwa.
Simba usihitaji.
Kama mnaogopa.
Wewe hitaji nyuma mwiko. Simba usihitaji.
Na nukuu.
Wewe taja nyuma, basi amekosea. Yaani hahitaji nyuma mwiko. Ina maana katika mechi ya wakati mwenyeji ni Prison, lakini bado Yanga nyuma mwiko wakapewa kipaumbele wachague uwanja ndio wakaupeleka Dodoma.
Wewe inawauma wana Simba.
So inatuma kweli, inatuma kwa sababu huo ni uonevu. Yanga ni, yani nyuma mwiko ni nani katika nchi? Wao ni nani katika nchi hii? Yaani wanachosema wao wasikilizwe. Wenye nchi ni Simba. Wenye nchi ni Simba. Wenye nchi ni Simba. Wenye nchi ni Simba.
Kwa kuangalia nini? Kwa nini unasema wananchi ni Simba?
Sisi ndio wenye nchi.
Na wao ni wananchi.
Wao kama wanajiita sawa.
Wao wananchi tu.
Wao ni wananchi wa kawaida, lakini sisi ndio wenye nchi.
Sasa baadaye mna mchezo Muhindi wa Simba bwana pale jijini Mwanza, Pamba Jiji, mnaingia pale kukiwasha. Pengine unatarajia mchezo namna gani?
Unajua Cosma, nimeongea sana na naongea tena kwamba mimi nashukuru sana kwamba usajili tuliofanya dirisha dogo kweli inatupa nguvu sana. Niongee ule ukweli kimpira kwamba usajili uliofanyika dirisha dogo kweli imelipa sana. Kwa hilo kikosi tuna nguvu nalo na tunajua itatuletea matokeo, na inshallah kwa uwezo wa Mungu leo tutapata ushindi.
Kwa sababu tunataka huyu bwana wakati tunakutana naye sisi tunataka tuchukue ubingwa kwa kuchukua kwake pointi. Yaani tuongoze. Tuchukue ubingwa tutangaze kwa kuchukua pointi kwake. Ndio.
Kwa hiyo kelele za jamani, taratibu, kelele za Mangungu kwa hiyo hatutozisikia.
Yeye sasa hivi hahusiki. Sasa hivi yeye amekaa pembeni. Amekaa pembeni, lakini kwa kitu kimoja nitamlaumu Mangungu, nitamlaumu.
Kitu gani?
Unajua Kimbe, naomba niongee.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.